Bwana, of course leo tunazungumzia swala zima la usajili na tunatamatisha kwa klabu ya mabingwa wa kihistoria na tutazungumza mengi. Sasa kwenye line hapa niko na mchambuzi Sosi. Kama kawaida tumekuwa tukizungumza naye mengi kuhusu masuala mazima ya kimichezo ambayo amekuwa akitrend, tutakufikishia. By the way, line niko kabisa na mchambuzi Sosi. Bana mchambuzi Sosi, mambo vipi brother?
Shwari, mambo vipi?
Bana mimi niko poa kabisa, matumaini yangu utakuwa salama kabisa ndugu yangu.
Ya, mimi niko poa, namshukuru Mungu.
Huko unaendelea vizuri kabisa, na nikwambie kwamba ndugu yangu kipindi hichi tunatamatisha usajili bwana.
Naam, tupo kwenye dakika za mwisho kweli kweli.
Ya, sawa. Simba Sports Club wameshakwisha kutamatisha, lakini pia Young Africa leo ndo the last team sajili na wanatafuta yupi ambayo atalisi mikoba ya bwana Fiston Kalala Mayele. Sasa kwa taarifa ambazo zimenifikia hapa, inasemekana bwana kuna kijana huenda akasajiliwa kwa klabu ya mabingwa na anatokea katika ligi la Ghana. Vipi, umesikia taarifa?
Ya, nimezipata hizo taarifa ya juu ya Young Africans kuhusishwa na Hafiz Konkoni, wenyewe wanamuita Wonta.
Ndio. Ndio. Hafiz Konkoni Wonta.
Ya, ni mchezaji ambaye amezaliwa mwaka 99
Ndio.
Desemba 27, lakini maisha yake ya mpira mengi yameanzia kule Cyprus, ndio ambako amecheza sana. Amecheza kwenye klabu ya Silova, lakini pia na Baf, zote hizo za Cyprus,
Ndio.
kabla ya kurudi tena Ghana, kwa sababu huyu alizaliwa pale Ghana, kwenye sehemu moja inaitwa wa Ghana, ndio sehemu ambayo amezaliwa na ni mshambuliaji. Kwa hivi karibuni alikuwa anacheza kwenye kikosi cha Bencham United, na moja ya misimu ambayo alikuwa na misimu bora pale Ghana, amewahi kuwa na misimu bora akiwa na kikosi hicho hicho kwenye kikosi cha Bencham United msimu 2019 alifunga magoli 26. Lakini baadaye kabla yake mwaka 2018 alikuwa kwenye kikosi cha Bafu ya Cyprus. Kabla yake alikuwa na kwenye kikosi cha Yesilova, lakini alitoka kwenye kikosi cha Bencham United mwaka 2018, lakini 2016 17 alicheza kwenye kikosi cha Bologna All Stars, Boga All Stars ya pale pale Ghana.
Ndio.
Kwa hiyo haya ni maisha kidogo ya mpira ya bwana mdogo ambayo ameyacheza pale Ghana, lakini pia kwenye ardhi ya Cyprus.
Ndio.
Msimu 2022 2023 ni moja ya msimu ambayo alikuwa na nyakati bora sana.
Sawa. Ndio. Ndio.
April mwaka huu alishinda tuzo ya mchezaji bora wa mwezi pale Ghana, baada ya kuisaidia timu yake kufanya vizuri kwenye ule mwezi wa 4 ambao yeye alikuwa ni mfungaji bora.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msimu wa 2023 2020 2022 2023 alicheza mechi 23 akafunga magoli 8, japo kuna kipindi ambacho alikuwa alipitia injury.
Ndio. Ndio.
Baada ya kupona kwenye injury hakuwa na nyakati bora sana, lakini mechi yake ya mwisho alicheza mechi ya King Faisal ambapo walishinda goli 1-0 na bwana mdogo alikuwa uwanjani.
Ndio. Ndio.
Katika maisha yake ya soka, of course ni mmoja wa wachezaji ambao hawajaimbwa sana, sio wafalme sana, na huyu alikuwa sio chaguo namba moja kwa Young Africans. Ilikuwa sio chaguo namba moja la Gamondi. Chaguo namba moja la Gamondi ilikuwa ni Emmanuel Mahop kutoka pale Cameroon.
Ndio.
Lakini kwa Emmanuel Mahop changamoto kubwa ilikuwa ni mshahara. Mahop alishakubaliana kila kitu, hususan kwenye issue za gharama za usajili, signing fee. Lakini issue ilikuja kwenye mshahara.
Ndio.
Mahop alitaka milioni 35 kwa mwezi, lakini Young Africans walikuwa tayari kumlipa milioni 21 kwa mwezi Emmanuel Mahop. Kwa hiyo changamoto wakashindwana kwenye maslahi binafsi. Mahop ambaye takwimu zake zilikuwa sio za kuzitekenya sana, takwimu zake zilikuwa zinazungumza, Kwa miaka mitatu hii ya juu amekuwa top scorer mara mbili kwenye ligi ya Cameroon. Amekuwa second top second tier mara moja. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye takwimu zake zilikuwa zinazungumza kwa kweli, na ndio ilikuwa pendekezo namba moja la Gamondi.
Ndio.
Baada ya kushindana wakaangalia option, tumemkosa bwana mkubwa Emmanuel Mahop, mbadala wake akawa anaweza kuwa akawa nani?
Ndio.
Kwa hiyo wakaenda kwa bwana mdogo huyu bwana mdogo huyu Wonta Konkon, kuona namna gani ambavyo wanaweza wakaipata huduma yake, na actually ndiye ambaye anaenda kurithi mikoba ya Fiston Mayele ambaye ameondoka akiwa na profile kubwa kweli kweli kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona namna gani ambavyo anaweza kuwa na nyakati bora. Ni actually baada ya kutoka kwenye injury, Mahopo alirudi uwanjani akiwa na yale magoli 9 kama ambavyo nilikwambia, lakini baada ya kutoka kwenye injury alirudi uwanjani mpaka inapigwa raundi ya 29 Mahopo alikuwa anaongoza magoli kwenye ligi ya Ghana akiwa na magoli 14.
Ndio.
Lakini nyuma yake alikuwa ni Mizak Afriyie kutoka kwenye kikosi cha Beckham Chelsea magoli 12, akifuatiwa na Samson Eduku kutoka kwenye kikosi cha Tamale City magoli 12, Isa Kuka magoli 11 na Abenengo Tem magoli 11 pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya raundi ya 29 na ndio ilikuwa ni raundi ya mwisho pale Ghana, na yeye ndio alimaliza kuwa top scorer. Bwana Hafiz Wonta Konkoni alimaliza kama top scorer wa ligi ya Ghana.
Akiwa na magoli mangapi?
Aliondoka kwenye kikosi hicho sasa. Naam,
Akiwa na magoli mangapi?
akiwa na magoli yake 14.
Lakini kuna taarifa ambayo nimesikia kwamba kijana alikuwa na magoli 26 kwa taarifa za chini chini ambazo nimezipata kule katika ligi ya Ghana, lakini pia kina lake akiwa na magoli 32 katika timu ya Gold Star FC.
Nadhani ni takwimu ambazo zimejumlishwa mechi zote ambazo amecheza pale Ghana, kuanzia mechi za kirafiki, yani ni kama ambavyo tunazungumza Fiston Mayele NBC Premier League alifunga magoli 17. Lakini ukichukua za CAF Confederation, ukachukua za Africa, ukachukua za friendly game, unakuja huko ambako umekuzungumza ndugu yangu. Lakini actually nachoweza kuzungumza ni good signing kwa Young Africans. Ni usajili mzuri kwa Young Africans kwa sababu ninaamini ni mtu ambaye anakuja kuleta ushindani, anakuja kuongeza kitu kwenye kikosi cha Young Africans. Na jambo zuri na kubwa sio kwamba Young Africans hawana mtu kwenye eneo la ushambuliaji, yupo tayari Kennedy Musonda.
Ndio.
Kwa hiyo anakuja kutafuta mtu ambaye atakuwa anatumika pale Kennedy Musonda anapokosekana. Na Hafiz kwa takwimu hizi alizonazo,
Ndio.
mimi naamini hata kama hataingia kwenye kikosi moja kwa moja, lakini kwa takwimu zake magoli 20,
Ndio.
lakini magoli 30 plus kiujumla, naamini anaweza kuwa ni mtu ambaye anaweza kuwa msaada kwenye kikosi cha Young Africans.
So mchambuzi Sosi, uko tayari kwa kuthibitisha rasmi kabisa bwana Hafizi kujiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria?
Bwana rasmi kabisa bwana Hafizi anajiunga na klabu ya Young Africans kama mbadala wa Fiston Mayele, na tusubiri sasa takwimu zake msimu unaokuja atafanya nini.
Sawa, basi nikushukuru mchambuzi Sosi, nikutakie usiku mwema.
Shukrani sana.